Usisahau kuomba usiku wa leo. Jitahidi lala ukiwa umeomba, usilale bila kuomba. Mwanadamu mara nyingi anaweza akajisahau na akaona kwa sababu nalalaga na asipatwe na lolote, akaona kuna umuhimu wa kuomba. Nataka nikwambia kwamba maombi ni dawa, ni muhimu kuomba. Usikubali kulala bila kuomba. Ondoa mazoea, jikabidhi mkononi mwa Mungu, alika uwepo wa Mungu. Mungu ni mwaminifu kwa wale wamchao. Kila ambaye anamwamini Mungu na kumtumaini Mungu, basi Mungu anakuwa ni mwaminifu kwa mtu huyo. Tumefika wakati wa usiku, basi ni vizuri kuingia katika maombi ya usiku na Mungu ataenda kutusaidia. Kitabu cha Nahumu sura ya 1 mstari wa 7 anasema Bwana ni mwema na ngome siku za taabu, na yeye anawasaidia na kuwapa yale mahitaji watu ambao wanamkimbilia. Tumemkimbilia Mungu. Tunapomkimbilia Mungu, Mungu anaenda kutujibu mahitaji yetu. Jikabidhi mikononi mwa Mungu, lala ukiwa umealika uwepo wa Mungu, lala ukiwa umealika nguvu za Mungu. Ukilala ukiwa umealika uwepo wa Mungu, Mungu anakuagizia malaika wake. Mungu anakuagizia malaika wanafanya kituo kwako. Zaburi ya 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakizunguka kwa hao wao wanaomcha Mungu. Wewe unayemcha Mungu, malaika wako tayari kufanya kituo kwako. Malaika wako tayari kukuhudumia, wako tayari kusimama pamoja na wewe. Usiweke uzito. Jitahidi, fungua kinywa chako, omba, omba hata maneno mawili matatu. Kataa uzito, kataa mazoea, usiweke mazoea usiku. Omba, omba, mwambie Bwana, najiweka mikononi mwako, naomba unipe nuru, naomba uniangazie. Zaburi ya 27 mstari wa 1 anasema Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ndiye nguvu zangu na uzima wangu. Anasema tunamhofu nani? Unapoweka imani yako mbele za Mungu, unapoweka imani yako mbele za Mungu na kujikabidhi mikononi mwa Mungu, hautapata hofu ya usiku, hautapata wasiwasi yote ya usiku inapokuinukia, maana unakuwa umeualika uwepo wa Mungu na Mungu akupa neema. Amka usiku wa manane pia omba. Amka usiku wa manane, omba, omba, jitahidi, fanya maisha yako kuwa maisha ya maombi. Jitahidi, fanya maisha yako yawe ni maisha ya maombi. Usifanye kwa mazoea, fanya maombi, fanya maombi, omba mpaka majibu umeyaona. Omba. Neno la Mungu linasema kwenye Efeso ile sura ya 6 mstari wa 18, anazungumza kwa habari ya kufanya sala na kuomba, lakini pia na kukesha kwa jambo hilo. Jitahidi, omba, amka usiku wa manane pia omba. Tuingie sasa kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako na asante kwa kibali cha usiku wa leo. Tumekuja mbele zako Bwana kukushukuru kwa kuwa umetulinda tangu asubuhi, mchana hata usiku huu. Bwana, najikabidhi kwako, tunaomba neema yako. Roho Mtakatifu, tunakualika wakati huu. Tunaomba Bwana ungane pamoja nasi. Nami nakuomba Bwana utusaidie tunapojiweka katika vitanda vyetu, hiyo madhabahu ya kitanda ikawe ni madhabahu takatifu, ikalete ndoto njema. Tunafungua lango la ndoto njema, tunakataa ndoto mbaya, vitisho vya usiku, hofu za usiku, mashambulizi ya usiku, ninayakemea kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo nakuombea, Mungu akupe utulivu, Mungu akupe amani, Mungu akupe wakati mzuri. Roho Mtakatifu aweke kituo ndani ya moyo wako na malaika aweke kituo ndani ya nyumba yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kona ya nyumba, kila eneo la nyumba, mipaka ya nyumba yako, kila eneo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema, ikawe ulinzi kama ile damu iliyowekwa kwenye mimo ya milango na vizingiti vya juu. Nguvu za Mungu zikawe pamoja nawe. Ndoto mbaya nimezizuia, mashambulizi ya shetani yanayojiinua usiku, wachawi, walozi na nguvu zote za giza nimezinyamazisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akupe nguvu za kuamka usiku wa manane na kuomba na kukabidhi mikononi mwa Mungu pamoja na familia yako. Una watoto wako, una ndugu zako, una familia yako iko mbali na wewe, vyote tunaviweka mikononi mwa Mungu. Mungu akavitunze kwenye biashara yako na chochote kinachoitwa kwa jina lako ninakiombea, Mungu akakitunze kikawe baraka katika jina la Yesu. Usiku huu ukaone neema ya Mungu ikiwa pamoja nawe, ukaona uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nawe, na kuombea kwa jina la Yesu. Na waombea wote kwenye nyumba hiyo, na waombea wote kwenye familia hiyo, na waombea wote kwa jina la Yesu. Mungu awasaidie, ulinzi wa Mungu uwe pamoja nanyi. Pokea ulinzi kwa jina la Yesu, pokea ulinzi kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nami natamka ulinzi wa nguvu za Mungu uwe kwako kwa jina la Yesu, uwe kwako kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi katika jina la Yesu, pokea ulinzi kwa jina la Yesu, pokea ulinzi kila mahali, pokea ulinzi kila mahali, pokea ulinzi kila mahali, pokea ulinzi. Mungu akusaidie. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, kwa ile damu yake inaonena mema kuliko ile Habili, ikanene mema kwenye nyumba hiyo katika jina la Yesu. Muhuri wa kimbingu ukawe mahali hapo, nguvu za Mungu zikawe mahali hapo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akusaidie, Mungu akutunze, Mungu akuweke ukawe salama katika jina la Yesu. Usiku wa leo ukawe ni mzuri, usiku wa leo ukawe ni wa baraka. Naiombea na kesho yako, Mungu akufungulie milango ya uchumi, Mungu akusaidie, akukutanishe na watu sahihi, yale mahitaji yako uliyokuwa nayo Sirini, Mungu akutane nayo. Na kama kuna mahali unaumwa, upokee uponyaji usiku wa leo. Kama kuna jambo limekuondolea amani, pokea amani. Kama kuna jambo limekuumiza, Mungu akurejeshee amani na uponyaji. Mungu akugange moyo, Mungu agange roho yako, maana anasema kwamba yeye anaganga majeraha yetu, anaganga mioyo yetu, anaganga mtu aliyevunjika moyo. Mungu akutie nguvu. Yale magumu uliyoyapitia, kuna vitu umevikosa leo, Mungu atakusaidia tena kesho vitenda vizuri. Mungu akufanyikishe, akupe usiku mzuri wenye nguvu zake, wenye uwepo wake na baraka zake. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, pokea neema na ulinzi wa kimungu kwa jina la Yesu. Amen. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa dawa na yamekuwa imani kwako. Yatumie mara kwa mara, jitahidi usilale bila kuomba. Utaenda kuona Mungu akiweka makao ndani yako na akiuisha kila kitu ambacho ulihitaji kiweze kupokea mkono wa Bwana. Ubarikiwe sana, unaweza kaendelea kusubscribe na kufollow kwenye akaunti zetu zote kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.